Katika mfululizo wa ziara zake za kutoa shukurani na kukagua miradi ya maendeleo na kusikiliza matatizo yanayowakabili wananchi katika maeneo yao. Zaidi ya wakulima 200 katika shehia za Kiungoni na Wingwi wametoa kilio chao kwa rais, ambapo ekari zao 216 zimevamiwa na maji ya bahari kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hapa uko mradi wa kuweza kujenga tuta jipya lenye milango minne kama mlivyosema, na mimi nataka nichukue fursa hii niwaeleze wanaosimamia mradi huo wahakikishe kwamba huo mchakato unakamilika haraka iwezekanavyo, tuta lijengwe. Lakini kwa sababu mradi huo una mambo mengine zaidi ya kujenga tuta, kwa maana ya kuwawezesha wananchi hapa kiuchumi, basi yale ambayo mmeyataka nataka niwaelekeze upande wa wizara muhakikishe kwamba mnawasaidia kupitia mradi huo, kwa sababu kama tuta au kama fedha zinazokuja huku ni takriban milioni 380 na tuta linahitaji milioni 200 na kitu, kuna fedha itakayokuwa imebaki kwa ajili ya kazi nyingine. Sasa walichoomba hawa mabwana hapa ndio kifanyike, kwa maana ya kwamba wameomba bwawa la samaki kwa mfano, wameomba kisima kwa ajili ya waweze kumwagilia kipindi hichi ambacho hakuna maji, lakini wameomba vile vile mashine ya kusagia mpunga na mashine ya kuvunia. Basi mtizame katika fungu hilo nini kitawezekana, na yaliyobaki mnaweza mkatuambia ili na sisi tuchangie. Maji, tangi hili ndio ufumbuzi, na tangu liharibike miaka mingi sasa. Sasa hivi tunazungumzia miaka 5. Kama swala ni shilingi milioni 100 tutazitoa sisi limalizwe hili. Tafadhalini sana ZAWA, muhakikishe tangi hili tunalirekebisha kwa haraka iwezekanavyo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Dr. Saada Mkuya na Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Mariam Juma Sadala wamesema Zanzibar inakabiliwa na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo wizara imejipanga katika kutoa elimu pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kilimo ili kukabiliana na tatizo hilo.
Kupitia idara ya mazingira ndio tuna coordinate fedha zile ambazo zitakuja kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Tuna maeneo matatu ambapo hapa tunataka kuyafanya, ni pamoja na kujenga tuta ambalo litakuwa na mita 450 ambapo maji sasa yale ya chumvi tutakuwa tunaweza kuja hapa.
Kuna maeneo 148 yanaingia maji ya chumvi, Mheshimiwa, ikiwemo katika mabonde ya kilimo lowland. Kati ya hayo 148, 123 yako kisiwani Pemba. Na Mheshimiwa, serikali imechukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na changamoto hizo, ikiwemo utoaji wa elimu kukabiliana na matatizo ya tabia nchi, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji ili kuimarisha kilimo.
Rais wa Zanzibar yupo Pemba kwa ziara ya siku 4 ya kukagua miradi ya maendeleo baada ya kumaliza ziara kama hiyo katika wilaya zote za Unguja. Amina Omar, ZBC.